Bwana Sharap, wewe ambao umeamua kutega muda wako kufuatilia kipindi chetu cha historia yangu, ambao tunadili na wasanii wale ambao tulikuwa nao kwenye game kitambo, yakutana matatizo wakapotea, ima kwa ajali, ima maradhi, ima matatizo yoyote. Leo tupata bahati ya kutembelewa na Treyzo. Hii ni Cv Media. Usisahau kufollow na kusubscribe our YouTube channel. Asante sana bwana. Huyu anaitwa Treyzo, ni kijana ambaye alikuwa anafanya mambo mazuri sana, lakini kwa bahati mbaya tuna muda mrefu tukapata bahati ya kuto kumsikia kwenye game. Ipo mambo ambayo yalimsibu. Treyzo, mbona umekuwa kimya sana?
Kama unaweza ukakumbuka nyuma kidogo, nilikutana na changamoto fulani katika maisha. Unajua maisha yana vitu vingi sana vinaweza vikatokea. Mimi kama jinsi ilivyotokea, niliingia kwenye janga la uvutaji wa madawa.
Ni nani alikuwa chanzo cha kukushawishi wewe mpaka kutumia madawa ya kulevya?
Madawa ya kulevya naweza nikasema au nakumbuka kwamba mimi ilifikia stage kwanza nilianza ulevi tu wa pombe tu za kawaida. Pindi nakunywa pindi, yani pombe kali, viroba, nikawa nakunywa sana, nakunywa gongo. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye mazingira sasa pombe hizo chafu kama hivyo gongo nini, nikakutana na watu ambao wanatumia hivyo vitu. Nakumbuka ilikuwa Mtoni Kijichi huko, kuna jamaa wangu mmoja sasa hivi sijui ni marehemu sijui kitu kama hicho. Yule ndio alikuwa anatumia, na kipindi mimi namuomba na yeye tena hakunilazimisha, mimi mwenyewe ndo nilikuwa nataka. Bana, naomba na mimi nijaribu, akawa ananiambia mdogo wangu hichi kitu hivi na yani alikuwa ananisi kama ananipenda nisiingie.
Okay, Treyzo, lakini pia tumekuwa tukisikia tukitazama kwenye runinga wanaitumia madawa ya kulevya, wanatumia njia nyingi ambazo zinafanya mpaka kupata ile steam. Wengine wananusa, wengine wanajichoma. Wewe ulikuwa unatumia kwa njia ipi?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kiukweli kwa muda mchache niliingia, lakini nilitumia njia zote. Nilishanusa, nikavuta, nikajichoma, ni zote zote nishai kufanya.
I see. Kitu gani kilikusukuma mpaka ukatoka kwenye kutumia hayo madawa?
Naweza nikasema ni Mungu. Ni Mungu tu yani kama kwa sababu ndugu zangu, familia yangu ya karibu hapa ilijaribu kwa kadri ya uwezo wao, na marafiki zangu wakiwemo, kama kuna jamaa mwangu mmoja producer anaitwa Brainy. Wao walishirikiana vizuri na familia kunisaidia, jamani, kuna wasehemu wanapelekwaga wanapona kwenye soba hizi, labda let's say Muhimbili wanakunywa methadone, sijui wapi. Kote huko walishajaribu kunipeleka lakini vilishindikana. Ilishindikana, lakini mwisho wa siku mama yangu mzazi, unajua tembo bwana ashindwi na mkonga wake. Mama yangu mzazi mimi ni raia wa Burundi. Alifanikiwa kujaribu kutumia nguvu nyingi mpaka kuweza kunisafirisha mimi huko kunipeleka kule Burundi. That's why nilipona kule, nilipona kweli. Na mama alitoka ananihusia usia wangu kwamba mimi usiwe unapenda kumwacha Mungu, wewe tu na Mungu karibu, ndio utajikuta hata mambo yako yanafunguka, hutokuwa na marafiki wale wasiokuwa na mpango yani. Na sio kwamba niliingia tu kwa kupenda, lakini nilijikuta tu naingia kutoka na stress za maisha yangu mwenyewe, muziki.
Sawa Treyzo, hata kama ni stress ilikufanya kuingia kwenye janga la matumizi mabaya madawa ya kulevya. Kitu gani ambacho kilipelekea mpaka ukawa na mawazo kiasi hicho?
Yep. Kama jinsi ilivyokuwa nyuma, mimi nilikopo kusema muziki nilikuwa nauchukulia kama kazi sana. Nikawa harakati zangu nyingi sana kwamba naamini nitatusua kesho, kesho nitafanya harakati nitatusua. Lakini ikawa ndivyo sivyo kwamba nilishawahi kushiriki Bongo Star Search ya 2013 nikafeli. Sikufanikiwa ni kufika zile hatua za mbali sana. Lakini kutokana mimi ndo nikopo nishawekea kwamba muziki ndo kipaji changu, ndo fani yangu, siwezi kufanya kitu chochote kwenye maisha. Basi nikabahatika kupata lebo fulani, nikawa kwenye lebo fulani ya Ustaz Juma na Musoma. Nikawa chini ya udhamini pale, lakini na kwenye mambo yakaenda sivyo ndivyo kama jinsi mtu natarajia kwamba nitatoka kesho, nitatoka kesho, mwisho wa siku.
Lakini Ustaz Juma na Msoma ni miongoni mwa mabosi wakubwa sana kwenye swala la muziki Tanzania. Kwa nini wewe uliferi kufanikiwa kutokea kwa Ustaz Juma na Msoma?
Mimi naona ni muda tu au kuwa muda wangu sahihi pengine.
Lakini Treyzo, tujaribu kufikiri maisha uliokuwa unaishi wakati unatumia madawa. Ulikuwa ni kijana wa aina gani?
Kiukweli kwenye janga kama lile, janga ni zito. Ni zito kwamba mimi nilifikia hatua naishi maisha yani kwamba nikawa mtu wa kuwa mama. Yaani na mama, leo nipo Kinondoni, leo nipo Kariakoo, kesho nipo Tabata, kesho niko wapi.
Kijichi. Mara ninahangaika hangaika kwa sababu maisha yale yalinipelekea kuwa na tabia fulani. Yaani unajua mwenyewe unajua mteja jinsi anavyokuwa.
Ni kawaida mtu akiwa anaiba, akikatwa mkono, akiacha wizi, nasema ulemavu wake ni kumbukumbu ya kazi alikuwa akifanya. Trezor alikuwa anatumia matumizi mabaya, madawa ya kulevya. Kitu gani ambacho kumbukumbu kwenye maisha yako hutosahau wakati unatumia madawa?
Kitu ambacho ni kumbukumbu katika maisha yangu kiukweli, kuna tukio fulani tulifanyaga, tulimuibiaga dada mmoja, ni mwandishi wa habari kama eneo ya Kariakoo kule Jangwani. Nilikuwa niko na group la washikaji zangu, tulimuibiaga laptop, unaona? Lakini ilifikia kipindi si tulikuja tukapatikana wote. Ile tukio lilipelekea tukakamatwa, tukapelekwa pale kituo cha polisi Msimbazi, tukakaa kama siku tatu, ya nne tukapelekwa Segerea.
Ulikaa muda gani Segerea?
Segerea nilikaa takriban miezi 4.
Ulivyoingia ndani ya jela ulijuta?
Yeah, of course nilijuta. Nilijuta kwa sababu unajua kabisa mimi niliingia bado niko still na arosto. Yaani na maumivu yale ya ukosaji wa unga kwenye mwili wangu. Nilijuta, niliumia katika kipindi fulani, lakini ndo hakuna budi kwa sababu hamna mtu anaweza kukuruhusu utoke nje au akuletee.
Ukiacha Arosto, kitu gani ambacho ndani ya jela kilikuwa kinakukwaza ukajuta kwa nini umeenda ndani ya jela?
Ni ile tu mtu unakosa freedom. Unalalishwa saa 9 mchana, unafungiwa kama kuku, yani ni vitu kama hivyo, kukosa tu free. Lakini mambo mengine yote mimi naona normal.
Uko tayari leo kuwa balozi kwa wale ambao wameathirika na madawa ukaendelea kuwapa elimu jinsi gani wanaweza kuepukana na hiyo tabia?
Yeah, naweza nikafurahi sana kama nikipata hiyo nafasi.
Na ni njia ipi sahihi tutatumia kwenye kuwaelimisha, tuwapeleke jela au tuwape elimu?
Cha kwanza mi ninge focus sana kwenye kuwaelekeza kuhusiana na Mungu. Yaani kijana anapokuwa na hofu ya Mungu, kuna baadhi ya vitu vingine anaweza akaacha kuvikaribia.
Bwana ndugu mtazamaji, tunazungumza na Trezor ambaye alikuwa kijana msafi, akatumia madawa ya kulevya, akafanya mambo mengi sana kwenye maisha yake, harakati zake, ameshakaa Segerea, lakini leo yuko vizuri na ameamua kurudi tena kwenye game. Trezor, liko la kusema kwa vijana ambao bado wanatumia madawa?
Ya, kwa vijana wenzangu kiukweli lipo. Yaani kijana yoyote ambaye yuko ananisikiliza na wala anatazama kwa sasa hivi, kama anajishughulisha na hivyo vitu vya utumiaji wa madawa kulevya, tusichukulie tu madawa peke yake, hata ulevi wa kupindukia kwa vijana sio kitu kizuri. Yaani inakuondolea uaminifu katika jamii, inakufanya unakopa mtu mwingine tofauti, yani unakuwa kwenye ulimwengu wako peke yako. Kwa hiyo kama kuna mtu ananisikiliza, ajaribu kabisa kuachana na hivi vitu, yale makundi yasiokuwa na faida.
Kitu gani ambacho unaenda kuahidi wa Tanzania ambacho wanatakiwa wawe makini kumsikiliza Trezor?
Watanzania kwa kweli ninachowaahidi, wa get ready for new Trezor. Yaani kuna mambo mazuri ambayo niko chimbo nayafanya. Narudi kwenye game na nawaomba wanipokee tu kwa mikono miwili. Watakubali kazi kwa sababu ziko chini ya uongozi wa producer Brain Mbagara za KM. Mambo yatakuwa mazuri tu.
Angalau kwa dakika moja nikupe nafasi ya kuomba msamaha wale wote uliowakosea.
Mimi niko naomba niombe msamaha kwa wananchi wote Tanzania nzima ambao labda walikuwa wananitegemea kwa fikra chanya fulani afu nikaja nikawaangusha. Management zote ambazo nilishawahi kupita, Ustaz Juma na Msoma, naomba anisamee. Papa Misifa popote aliko pia anisamee. Macdennis Mgata kwa sababu naye alishawahi kutumia nguvu zake nyingi kuhakikisha kwamba Trezor atafika sehemu fulani. Wote wote naomba msamaha.